Hii ni Mtoro TV.
Sasa yule bwana ikawa ndio kazi yake pale mtaani, pale mjini, anawadai watu bana, nenda Ilala, duka fulani, duka fulani, duka fulani, mwambie, muonyeshe documents. Na akishaletewa document, basi yeye mwenyewe anakuwa anajua, akiona sema ni kweli anadai kiasi fulani. Sasa falamma halaka, huyu bwana alipokufa, ambaye hana kheri yoyote. Tuko pamoja Waislamu? Falamma halaka, alipokufa, amekufa kabisa, amekufa tayari, watu wamemuosha, wamemvisha sanda, kaswaliwa. Falamma halaka, alipokufa, qala Allah, Allah alikuwa anamuuliza wakati kisha kufa, anaongea, hal amilta khaira, we bana, mpaka leo siku unakufa, una khairi yoyote umewahi kuifanya wewe? Ndugu zangu, mnafahamu wale wenzetu ambao wanatangulia akhera huwa wanaongea na malaika na wanajibizana, anaulizwa maswali pale. Lakini mimi na wewe tunakuwa katika kumuosha au kumshonea sanda, kumsalia au tunamlaza kule kaburini, lakini anakuwa kuna maswali anaulizwa na anaona, na kuna wengine wanalia kabisa, analia kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya maiti chache huwa zinakuwa na mambo ambayo si ya kawaida. Kuna baadhi ya maiti chache zinakuwa na mambo si ya kawaida. Maiti anaelekezwa kibla, haelekei kibla. Hiyo imewahi kutokea, na mimi nikashirikishwa kuulizwa hilo swali. Kila akielekezwa kibla, maiti anageuka kama ungo dish. Akielekezwa kibla, mwisho wale walikuwa wanamzika wakaondoa ile shuka ambayo ilikuwa juu, na wakamwambia shekhe, maiti hataki kuelekea kibla, tufanye nini? Ikaondolewa ile shuka. Shekhe alikuwa anasimamia mazishi, kabidi ajitokeze, akamwambia hebu mfunikeni, hebu muelekezeni kibla. Wakamwelekeza kibla, yule maiti akaelekea huko. Majira ya saa 10, wakati ule Radio Khair inafanya kazi, nilipigiwa simu wakati huo, nikauliza shekhe, kuna tatizo hapa. Maanake nilikuwa na kipindi pale, nafasi ya mwanamke katika Uislamu pale Radio Khair kila Jumamosi baada ya asri, wakati huo inafanya kazi. Nikamwambia kwani vipi? Ndio akaniambia tuko makaburini hapa hivi sasa, ni mkoa mmoja sitaki kuutaja na wilaya moja, tuko makaburini sasa hivi, maiti anakataa kuelekea kibla, na hivi ninavyokuambia watu wamejazana wanaangalia. Shekhe anawaambia jamani, msisogee, ile kaburi mtaliporomosha. Nikamwambia sasa na mimi mwenyewe sina jibu. Sasa wenzetu wale wanapokuwa wanakwenda akhera wana mambo mengi tayari wanayaona. Sasa Mtume anasema falamma halaka, yule bwana alipokuwa amekufa, qala Allahu, Allah alizungumza na yule bwana aliyekufa, hal amilta khaira, una khairi yoyote umefanya wewe? Una khairi yoyote umefanya? Hapa tunapata fundisho kwamba mtu aliyekufa huwa anaulizwa maswali, nini unategemea sasa hivi hapa kaburini? Umeshakufa wewe, na anaona. Na mtu anapokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokufa, watu wanapokuwa wanaondoka, yasmaa khifaqa ni'alihim, anasikia sauti za viatu vyao, hina yuwalluna anhu, pale wanapoondoka anasikia mtu, na anakuwa ameshakaa kaburini na ameegemea ukutani kule upande wa kichwani. Kwa hiyo ndio maana utakuta maiti kwa maiti huku kichwani kuna kamba, kwa wale ambao huwa tunawaandaa wenzetu tunapofariki. Kichwani kuna kamba na katikati kuna kamba na miguuni kuna kamba, si ndio? Na wale wanaokwenda kumzika, inapofika kaburini, wanapokuwa ile kamba ya katikati huwa inafunguliwa na kamba ya miguuni inafunguliwa na kamba ya kichwani inafunguliwa. Ni kwamba anapokuwa yupo kaburini tu, wale malaika wanapokuja kumuhoji maswali, yule maiti huwa anakaa kwa kuegemea ukuta hivi kama nilivyoegemea kiti. Live wanaonana. Hapo unakimbilia wapi sasa? Na unasikia jamaa wanaondoka hao. Huyu anazungumzia Man U, huyu Liverpool, huyu Chelsea, huyu Simba, huyu Yanga. Wengine wanauliza kaacha vipi mkewe? Mtu mzima au bado kijana? Wanauliza vitu vingine, kaacha watoto wangapi? E bana, yule bana alikuwa hivi, alikuwa hivi. Wao unasikia watu wanaondoka.
Sasa Mtume anauliza, anasema Mungu akamuuliza una kheri yoyote? Qala, yule bwana akamjibu Allah kaburini, la, sina kheri yoyote niliyoifanya, sijawahi kutoa sadaka, sijawahi kufanya chochote, ila isipokuwa Allah nakumbuka annahu kana li ghulamun, mimi nilikuwa na mfanyakazi wangu mkusanya madeni. Kana li ghulamun, nilikuwa na kijana wangu mkusanya madeni. Wa kuntu udayinu nnasa, mimi nilikuwa na watu ninawadai. Kuna watu nilikuwa na wadai wakati nipo hai, kuna watu nilikuwa na wadai. Yule bwana anasema nilikuwa na kijana wangu ambaye anakusanya madeni. Kijana anajua kwamba bosi kishakufa atatumwa na nani sasa? Anasubiri kwa wanafamilia wamueleze, je, kazi ipo au haipo? Sema kana li ghulamun, mimi nilikuwa na kijana wangu. Wa kuntu udayinu nnasa, nilikuwa ninawadai watu. Fa idha ba'athtuhu yataqada, ninapomtuma ili aende akakusanye yale madeni, aende akakusanye madeni yangu. Qultu lahu, nilikuwa namwambia pale ofisini, khudh ma tayassar watruk ma asura. Unasikia? Nenda kwa fulani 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 fulani, kakusanye madeni yale walionayo, kile walichonacho chukua, chukua, wasichokuwa nacho waache, watalipa siku nyingine. Sasa bosi mwenyewe kisha kwambia namna hiyo, wewe uliotumwa una haja ya kwenda kugombana na mteja wake? Hapana, usigombane naye. Watruku ma asura watajawaz, watajawaz, mvutie, msubirie. Laalla Allaha an yatajawaza anna, Allah anahujiana naye kaburini pale, huenda na sisi Mwenyezi Mungu atatusamehe. Anamjibu Mungu. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia, qad tajawaztu anka, na mimi leo nimekusamehe kama ulivyowavutia wenzako katika mazito yao. Tumeelewana ndugu zangu?
Hii ni Mtoro TV.